Muzungu paka la baa. Amerudi.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Jeuri, naomba tuheshimiane. Ni majina gani unamuita mwenzio?
Sasa mimi hapo kosa langu lipo wapi? Eh? Nimekuona ndugu yangu, sijakuona muda mwingi. Leo nimekuja nimekuona. Kwa nini nisifurahi? Eh? Na kwa nini nisikuite bosi Muzungu, Mudi Muzungu? Kwa sababu hatujirambi. Eh? Hatuna raha siku hizi. Leo umerudi nimekuona. Wacha nifurahi. Mudi Muzungu.
Naomba nikwambie kitu. Katika dini zetu tunafundishwa kuwa ni vizuri kuitana majina mazuri ambayo yatampendeza Mwenyezi Mungu. Sasa majina ya kuitana paka, sijui muzungu, hivi unahisi ni sawa? Unawezaje kumuita mwanadamu mwenzio paka?
Sasa Mudi, kwani jina hilo nilikupa mimi? Hilo jina ni la kwako mwenyewe, na ukishafanya mambo yako kama kawaida, ulimwengu mzima unatambua Mudi Muzungu paka la bahari imekuja. Na sisi kule kwa Bitausi wote tunafurahi kwa kumuona ndugu yetu amekuja, na tunajua ndio bosi. Eh? Leo unakataje jina lako?
Sikia. Tuachane majina ya zamani, yalishakuwa, vilishapita. Mimi kwa sasa hivi nimebadilika. Naomba tena usiniite Mudi Muzungu sijui nini, naomba uniite Muhammad.
Wewe eti Somudi ni Mohamed. Kuna babaki. Okay, yote sawa. Wacha niheshimu maamuzi yako. Hongera sana Mohamed. Tena hongera kwa hatua uliofikia na pole sana kwa matatizo uliyopitia.
Nashukuru sana. Ni kweli niliumwa mpaka sasa namshukuru Mungu ametia wepesi wake. Nilienda nyumbani na mpaka hivi sasa nimerudi hapa, japo sina muda mrefu, lakini ni jambo la kumshukuru Mungu. Naona hata mji nao umebadilika, watu nao wanajenga hapa. Ni jambo zuri. Lakini Bwana Jeuri, kuna jambo moja nilikuwa nalifikiria na bora nimekuona hapa. Nilikuwa naomba unisaidie kunitafutia madrasa hizi tatu. Jeuri, naomba tuheshimiane. Sawa?
Nimekuelewa kaka. Madrasa.
Sasa lengo la kunitafutia hizo madrasa nilikuwa nahitaji niweze kuungana na wenzangu, nipate hata nafasi ya kufundisha wanafunzi pale, kama kuna zikri aina yoyote nisaidiane nao, tuombe Mungu na vijiswadaka ambazo Allah amenisaidia niweze kuwasaidia pia wenzangu. Kwa hiyo kama utazunguka huko utapata, utakuja hapa utanifahamisha ndugu yangu.
Sawa ndugu yangu. Angali Mungu ameamua kuongoza kwenye njia iliyonyooka, imekupo vyema zaidi. Nimekuelewa kaka. Mudi kubwa.
Jeuri, tuheshimiane.
Ah bana, ameisha kaka. Haina shida basi bro.